Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win? I hope umeamka salama kabisa leo tarehe 22 mwezi wa 3 2025, na kama ni mara yako ya kwanza unapita katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, naitwa Mkwanja Odds Win na chaneli hii ni mahususi kujihusisha na swala zima la betting, kutoa prediction kila siku, mafunzo, mbinu mbalimbali au mambo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la betting pamoja na mpira, either basketball or football. Katika chaneli hii ni mahususi katika vitu hivyo. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe, jiunge kwenye grupu langu la Telegram au channel ya Telegram inaitwa Mkwanja Odds Win. Unaweza tu kaenda pale Telegram ukasearch kwenye pale juu Mkwanja Odds Win. Na changamoto ya Telegram kidogo inakuwa ina load muda mrefu. Kwa sababu gani? Kwa hapa Tanzania network yake iko chini sana. Ili uweze kutumia vizuri hiyo Telegram, ka download VPN inayoitwa Thunder VPN. Hakikisha ukidownload unaiopen, ukishafungua ndio unaenda moja kwa moja Telegram una search. Na kama pia utakuwa unahitaji kuendelea katika mambo yako mengine, pia utawasha VPN tu unaendelea na mambo yako mengine ya Telegram. Pia tuna group au channel ya WhatsApp channel ambayo link iko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Ukienda katika sehemu ya description utaiona pale ziko linki tatu, ikiwepo ni WhatsApp channel, Telegram channel na YouTube channel. Link zote ziko pale, ni vyema zaidi ukaweza kuzifuata pale ukasubscribe, mambo yakaenda poa. Nilikuwa nimebanana katika siku kadhaa hizi, nilikuwa natupia tips, muda umeenda, muda ambao sio, lakini kwa sasa nimeweza kunyoosha mambo yangu, nimezipanga ratiba zangu vizuri. Natoa taarifa kuanzia leo hii rasmi, nitakuwa natupia tips hapa kila siku saa 4 kamili asubuhi. Ni vyema zaidi ukawa subscribe, ukawasha alama ya kengele ili napoweza kupost video hapa au content yoyote katika channel ya Mkwanja Odds Win, wewe uwe mtu wa kwanza kuweza kuitazama na uweze kupata taarifa kuwa Mkwanja Odds Win kaweza kuachia video au content nyingine. Lakini bado kama unapitia changamoto kuweza kufungua akaunti ya Paripesa, kuna video iko katika channel ya Mkwanja Odds Win. Ni vyema zaidi ukaenda pale, kuna video kukuonyesha jinsi gani ya kufungua akaunti ya Paripesa. Nikushauri kitu, kabla hujaweza kufungua akaunti, hakikisha unaiangalia video A to Z, then anza kufungua akaunti yako kwa makini, kwa sababu utakuwa umeshapata mwongozo mzima. Usikurupuke tu kwenda direct, najua utakutana na changamoto ambazo baadaye utashindwa kuanza kuzitatua, ambazo zitakuchukulia muda. Kwa hiyo ni vyema zaidi fuata step kwa step ili mambo yaweze kwenda poa. Jana bana, kuna game ambazo tuliziweka katika channel hii ya Mkwanja Odds Win, game zetu za tarehe 21 mwezi wa 3. Tujipongeze, game zienda vizuri. Ambao tuliweka game yetu ilikuwa ni ya kwanza kabisa, ilikuwa na odds 3.167, lakini baadaye tukapata refund ambayo ilikuwa ni game ya England, tuliomba over 2, tukawa tumepata refund ya odds 1 na baadaye kupungua zikawa odds 2 na tukawa tumepiga bingo 2 kama na point. Game yetu ya jana tarehe 21 mwezi wa 3 2025 katika zile bet slip 1 zenye game tatu ambao tuliomba. Game ya kwanza ilikuwa ni World Cup 2026 qualification Europe, tukaomba game ya England vs Albania. Tips tuliomba katika mechi nzima tulimpa England aweze kupata magoli mawili, yani over 2 na kuendelea, over 2 ya mabano na kuendelea, na goals ilikuwa ni odds zetu ilikuwa ni 1.47. Lakini game hii ya England na Albania, game hii iliweza kuisha kwa 2-0 mwanzo hadi mwisho, 2-0. England akiwa anaongoza goli 2, Albania akiwa na 0. Game hiyo kaenda vizuri, tukapata refund. Na game ya pili ilikuwa ni World Cup 2026 qualification Europe, tulikuwa na game ya Burkina Faso vs Djibouti. Tips tuliomba Burkina Faso aweze kupata over 1 ya mabano katika kipindi cha kwanza, na hii game katika kipindi cha kwanza iliisha kwa 2-0. Ina maana Burkina Faso aliweza kuongoza magoli mawili katika kipindi cha kwanza, na game nzima iliweza kuisha kwa 4-1. Ina maana Burkina Faso akiwa na magoli 4, Djibouti akiwa na goli 1, na game hiyo ilikuwa na odds 1.55. Game hiyo iliweza kwenda vizuri. Na game yetu ya tatu ilikuwa ni World Cup 2026 qualification Europe, tulikuwa na game ya DRC Congo versus South Sudan. Tips tuliomba over 0.5 goals katika kipindi cha kwanza, tukamwomba Congo aweze kupata goli moja katika kipindi cha kwanza, na ilienda kama tulivyotarajia. Congo aliweza kupata goli moja kipindi cha kwanza na odds ilikuwa ni 1.39, lakini game nzima iliweza kuisha kwa 1-0. Ina maana Congo akiwa na goli moja mpaka mechi nzima inaisha. Na total odds zetu zilikuwa ni 3.167, lakini baadaye ya game ya England kuweza kupata refund, zile odds zikawa zimepungua, ikawa ni odds 2 na point kadhaa. Tukawa tulistake 100,000 na tukawa tunatakiwa tuwin 300,000 na lakini baadaye baada ya kupata refund tukaweza kushinda 215,450 kama unavyoweza kuiona hapo. Ongeleni, ongeleni, ongeleni sana member wa Mkwanja Odds Win, ongeleni. Kama ni mara yako ya kwanza, naendelea kukusia, hakikisha una subscribe, na naamini ukibonyeza alama ya subscribe sidhani kama kuna kitu ambacho kitaweza kupungukiwa kwako. Hakikisha tu unabonyeza alama ya subscribe, hakikisha unabonyeza alama ya kengele, channel hii tuweze kuifikisha mbali, kwa sababu bila support yenu nyie hii channel haiwezi kufika popote. Bila support yenu nyie hawawezi kufika subscribers wengi. Bila support yenu nyie hakuna kitu chochote kitakachoweza kuendelea hapa. Kama mimi ninavyoweza kujitolea kwenu, basi na nyie naombeni muweze kujitolea kwangu. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 3 2025. Tuna bet slip moja yenye odds 3.603 na ni game, zina game tatu. Tukianza na game yetu ya kwanza. Game yetu ya kwanza ni World Cup 2026 qualification Europe. Kuna game ya Moldova vs Norway. Game hii ya Moldova vs Norway ni game ambayo ukiangalia historia ya nyuma naona kidogo magoli yalikuwa yanapatikana kuanzia matatu, sometime yakipatikana magoli kama hayo mawili, lakini game hii nimeamua kuifuata mazima na kuweza kuomba over 2.5 goals na odds ni 1.75 kwa sababu kwanza kabisa timu sasa hivi zimekuwa hazieleweki. Unaweza ukaona kabisa kwamba ngoja nimfuate Norway nimpe mazima, baadaye Norway akapiga hata goli 2-1, ina maana tayari tutakuwa tumelose. Kwa hiyo nikaona ngoja niombe magoli katika game hii, na wana muda mrefu hawajakutana sana, ni miaka mingi. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna madhaifu. Endapo mtu atakayekuwa na madhaifu, basi anaweza akachapwa kichapo, magoli matatu akapatikana au la. Hiyo ni game ya kwanza, na game yetu ya pili ni World Cup 2026 qualification Europe. Hii ni game itakuwa ni ya Sudan vs Senegal, na tips tumempa Senegal kushinda na odds ni 1.45. Na game ya tatu ni World Cup 2026 qualification Europe. Game yetu itakuwa ni Czech Republic vs Faroe Islands, na tips tumeomba over 1 goals katika kipindi cha kwanza, ilipatikane goli moja katika kipindi cha kwanza, na total za odds zetu ni 3.603 na tuna stake 100,000 kama unaweza kuona hapo. Kitu ambacho naweza nikakushauri tu ni hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare video zangu, hakikisha umelike, jiunge kwenye group zangu zote ikiwemo ni WhatsApp channel, Telegram channel na link nimesha kuonyesha ziko katika sehemu gani. Hakikisha unaangalia video 7 ambazo nilikuonyesha jinsi gani za mbinu ambazo unaweza kutumia mimi Mkwanja Odds Win. Ukitembea na mbinu hizo 7 ambazo niliziweka katika channel ya Mkwanja Odds Win kuanzia Value Bet na kuendelea zote zile, nadhani utaziona. Hizo ndo mbinu ambazo nazitumia mara kwa mara napokuwa naandaa tips zangu kila siku. Ni vyema zaidi ukaweza kuzifuatilia kwa sababu zitakupa mwongozo mzima wa kufanya kila kitu na kila siku katika tips zako. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaweza kuzifuatilia. Hakikisha unafuata step kwa step ili mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment. Tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Asante.